Katika uchaguzi ujao wa mwezi Oktoba. Na hapa studioni moja kwa moja tunaungana na mgombea wa nafasi ya urais kutokea chama cha United People's Democratic Party UPDP, Twalib Kadege, tukitazama namna ambavyo amejipanga pamoja na falsafa ya chama chake. Karibu sana Twalib.
Asante sana mheshimiwa mtangazaji.
Kwa nini unaniita mheshimiwa bwana? Mheshimiwa ni nyinyi huko kwenye siasa.
Na wewe mheshimiwa kwenye kazi yako bwana.
Hapana, sisi huko hatuna mheshimiwa kabisa.
Ila tuiteje kama tukuiteje?
Mtangazaji tu inatosha.
Haya
Ukipenda niite Imani ndo jina langu.
Imani, asante sana Bi Imani mwandishi, nashukuru sana.
Ila hiyo mheshimiwa bwana hapana kabisa.
Unaliogopa?
Asiliogopi lakini huko siko.
Asante sana, asante. Usiogope, una falsafa yako na kuita mheshimiwa.
Siogopi lakini mimi kwanza sipendi kuitwa mheshimiwa.
Upende kuitwa mheshimiwa.
Imani inatosha kabisa. Ukishindwa Imani niite ujambo.
Imani, nikishindwa Imani kuita Bi jambo.
Niite ujambo.
Asante basi.
Hongera sana na karibu kwenye Kasri.
Nashukuru.
Uamuzi uliochukua ni mzuri na ni mzito.
Na
Kwanza tungependa kufahamu kipi kimekushawishi kutaka kuwania nafasi nyeti kabisa ya urais katika uchaguzi ujao?
asante sana. Nakushukuru sana kwa swali lako zuri ambalo pia nilitegemea utaniuliza hilo swali. Unajua kwenye chama cha siasa lengo lake kama unakuwa kiongozi wa chama cha siasa, siasa yenyewe kwanza, chama unapokisajili malengo yake ni kushika dola. Na dola maana yake ni kwamba utahitaji kushika taasisi ya urais. Na ndio kitu ambacho kinanisukuma kushika hiyo nafasi au kuiomba ridhaa hiyo kwa wananchi, kwa sababu mimi ni kiongozi wa chama, mbali ya kuwa mgombea urais, lakini mwenyekiti wa taifa wa chama, na chama changu kina malengo ya kushika dola.
Sasa mnataka kushika dola ili mfanye nini?
Sawa, kushika dola maana yake ni kwamba nataka kuongoza nchi pamoja na wananchi walio ndani hiyo ndani mwao. Mimi niwe kiongozi wao wa nchi kama amiri jeshi mkuu. Yeah.
Na umeona labda mapungufu gani ama changamoto gani kwenye chama kilichoshika dola hivi sasa kiasi kwamba ukaona mimi na chama changu cha UPDP nataka nishike dola ili labda kuna kitu fulani nikakiweke sawa ama nikakiendeleze vizuri?
Unajua ndio maana nikasema kwamba lengo la chama ni kushika dola. Kwa hiyo haiwezekani hata kama mwenzio anafanya vizuri, anafanya vibaya, lazima na wewe chama chako ukiweke mbele ili upate nafasi ya kuongoza nchi.
Sasa Twalib, unaendaje kushika dola kama unaona labda chama kilichopo madarakani kinafanya vizuri? Kwa nini wewe ushike dola wakati kilichopo labda kinafanya vizuri kama wewe unavyosema?
Ni swala la kuomba nafasi ya ridhaa ni swala la kikatiba, si langu. Ni swala ambalo tumelipitisha wenyewe kwenye Jamhuri ya Muungano, kwenye Bunge, kwa tunafikia mahala viongozi wa vyama au wanasiasa wataomba nafasi ya uongozi, hususan kama taasisi kuiongoza taasisi ya urais. Kwa hiyo na mimi nimeona kwamba uwezo wa kushika nafasi hiyo nao na nina haki zote za kushika hiyo nafasi ikiwa wananchi watanipa ridhaa.
Utaifanyia nini Tanzania endapo utapata ridhaa?
Tanzania ina mambo mengi ya kuyafanyia. Tanzania utaifanyia yale ambayo Tanzania yanataka. Mojawapo kwamba kuwa na hali bora za maisha ya wananchi. Mbili, kujenga uchumi imara. Tatu, ulinzi wa wananchi. Nne, afya ya wananchi, au sio bwana, na uchumi wa mmoja mmoja na wengi.
Tuangalie sekta ya uchumi. Tuangalie kwenye sekta ya uchumi Twalib, nadhani ndio swala ambalo linaweza kuvutia watu wengi sana.
Ndio
Unaona kwamba utaboresha vipi ama kipaumbele chako kitakuwa ni kipi kwenye sekta hiyo?
sekta ya uchumi, maana yake tutahitaji hasa wale waliokuwa hawanacho wawe nacho. Ndio kitu cha kwanza, kuwainua wale ambao hawanacho wawe nacho kama walivyokuwa nacho wengine.
Na mtawainua vipi?
Tutawainua. Kuna mambo mawili, kama ni sekta, kwa sababu mimi chama changu sera yake ni ardhi. Kwa hiyo kama ni ardhi, tunasema wananchi watamiliki ardhi. Tutawamilikisha ardhi hii iwe mali yao, hapo walipozaliwa ni kwao.
1:01. Asante kwa kuendelea kusikiliza Kasri. Mimi ni Imani Henrik na tunasonga mbele, lakini kabla tujaendelea kuzungumza na Twalib hapa, mgombea urais, nikwambie tu kwamba unaweza kutumia benki ya PBZ kufanya miamala yako ya kifedha, Unaweza kutembelea tawi lao ambalo liko wazi pale Kariakoo kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi 11 jioni, lakini pia unaweza kuwapigia simu kwa nambari 0800 00 00 04. PBZ wanakuambia wao ni benki ya watu, chaguo la watu, na ukienda pale mambo yanakuwa vizuri kabisa. Unaweza kufanya aina zozote zile za miamala yako, kupata ushauri wa kifedha na mambo mengine mengi tu. Hali kadhalika chemba ya sekta ya ujenzi na miundombinu ya Tanzania CCIT wanakuletea kongamano kubwa kabisa la sekta ya ujenzi ambalo linafahamika kama Samia Construction Sector Day 2025 na litafanyika tarehe 21 mwezi huu wa 8 katika ukumbi wa Superdome pale Masaki. Unaweza kushiriki bure kabisa, lakini ili kushiriki lazima ujisajili kwa linki maalum ambayo utaipata kwenye akaunti ya Instagram ya CCIT _official, ama unaweza kupiga simu namba 0715909778. Unaweza kupiga simu ama kuandika ujumbe wa WhatsApp kwa maelezo zaidi. CCIT wanakuambia Samia Construction Sector Day 2025 ni yetu sote, wakandarasi, wasanifu majengo na wadau wote waliopo katika mnyororo wa thamani wa sekta ya ujenzi. Na tukio hili limepewa nguvu na Kansai Plascon Paint, GF Truck and Equipment, Natken Company Limited, Etidco Company Limited, NHC, bila kusahau Arab Contractors. Twalib, na rudi kwako, unasema kwamba sera ya chama chenu ni ardhi na utahakikisha watu wote wanamiliki ardhi.
Naam. Ndio. Ardhi. Ndio.
Natamani udadavue kwa kina zaidi, wanamiliki ardhi kivipi na utawamilikisha vipi?
Nehe, swali litakuwa swali zuri kwamba pale ulipo mwananchi alipokuwa ameanzisha mahitaji ya maisha yake, au sio? Kwa mfano umepata mahala, umejenga nyumba, umelima shamba. Bahati nzuri sasa pale mahala pakaonekana kwamba labda kuna almasi au kuna dhahabu chini. Sisi tunasema hatutawaondoa hao wananchi, watabaki pale, isipokuwa tutapima hiyo almasi kwa kiasi gani au mafuta kwa kiasi gani. Kama atakuja mwekezaji, tunamwambia kaa nao hawa wenye nchi, wananchi, upatane nao, watahitaji uwalipe kiasi gani au mtakuwa mnanufaika vipi na pato la hapa. Sasa kama yale madini kwa mfano yana labda trilioni 8, tutasema mwekezaji ataelewana na wale wananchi kwamba bwana, mimi hapa nataka kuchimba haya madini, ningewaomba sasa hapa mliokuwa mmekaa muondoke, niwatafutie sehemu ile mkakae, lakini tupatane kwanza hapa. Tutagawana vipi au tutafaidika vipi kitu tutakachokuchimba hapa.
Kwani serikali ya sasa haifanyi hivyo?
Sijui, lakini huo ni mfumo wetu sisi. Siwezi kusema wao wanafanya, lakini nasema mfumo wangu mimi wa serikali yangu.
Sasa mimi ninachoshangaa Twalib, ninachoshangaa kutoka kwako ni kwamba ili wewe ushike dola ni lazima utazame aliyepo kwenye dola anakosea wapi, na wewe ushawishi watu ili wakupigie kura, ama kuna gepu lipi ili wewe ukiingia uzibe ile mianya. Sasa ukiniambia hufahamu kidogo na kuwa napata mashaka.
Si kwamba na maana nikisema hivyo ni kwamba mimi nimeamua kushika hiyo, kuomba hiyo uridhaa ya wananchi, na nitakapoanzia nimeshakwambia kwamba wananchi wana tatizo.
Maana yako ni ipi?
Kwa mfano sasa hivi serikali inasema serikali ardhi ni mali ya serikali, si mali ya wananchi. Kwa hiyo mimi nasema ardhi itakuwa ni mali ya wananchi, kwa maana mwananchi atakapokuwa umekaa mahala wewe huwezi kuambiwa labda hapa tunahitaji tujenge labda nini barabara au tujenge nini. Kwanza kama pale panahitajika kwa shughuli za kimaendeleo, lazima niongee na wananchi wa eneo hilo. Na kabla sijawaondoa nitatathmini pamoja na wao kwamba wapi watakwenda, na kule wakifika nitawatengenezea miundombinu mizuri zaidi ambayo zaidi wale kwa wao pale ili kuendesha maisha yao.
Nakumbuka ulichukua fomu tarehe 10 mwezi huu, sio?
Yeah.
Moja ya kitu ambacho kilinivutia kutoka kwako ulisema kwamba utahakikisha sisi waandishi wa habari tunapata uhuru wa kufanya kazi zetu za kihabari.
Ndio.
Ningependa kufahamu kwa kina ni kwa namna gani utalitekeleza hilo.
Ili nitalitekeleza, kwanza waandishi wa habari watakuwa huru kufanya shughuli zao za kila siku za kutoa habari kwa wananchi, na serikali itawawezesha zaidi na kuwaongezea ujuzi zaidi, itagharimia serikali. Na pia tutaomba wakuu wa vyombo vya habari kupeleka waandishi wa habari vijijini kabisa ili kutoa habari za matatizo ya wananchi yanayowagusa siku hadi siku, ili serikali iweze kuyafanyia kazi.
Na zaidi ya hilo, waandishi pindi labda rais anapofanya msafara kwenda nje, atachukua waandishi wa kila shirika la habari kwenda nao.
Kitu gani kinakosekana hivi sasa kwenye uhuru wa habari?
Mimi serikali yangu nasema itakuwa hivyo. Kwa sababu kama ngoja kwanza nikikueleza kwamba nikisema yule pale anafanya vibaya kiutaratibu hivyo hatuendi.
Nasema
Isipokuwa mimi nitatengeneza vizuri zaidi ya yale yalivyokuwa sasa.
Mimi sijasema anafanya vibaya. Lakini swali langu kwako, Twalib, mgombea kutoka UPDP.
Ndio.
Kitu gani hivi sasa unaona kinakosekana kwenye uhuru wa habari, na chama chako kikishika dola kitaboresha vipi?
Uboreshaji wa kitu unataka ukiboreshe kila kinapokuwa kinakuwa na muda mrefu. Umenielewa? Na vyombo vya habari vya nchi yetu viko muda mrefu. Kwa hiyo lazima utafutie mbinu mbadala ya kuviendeleza zaidi.
Sasa huwezi kutafuta mbinu mbadala kama hakuna changamoto ama kama kuna kitu hakiendi sawa, sivyo?
Hata kama ikiwa vinaboreshwa.
Ndio maana nimekuuliza msingi wa swali langu, sasa hivi kwenye hii sekta yetu ya habari unaona kitu gani kinakosekana kwenye uhuru wa vyombo vya habari?
Sisemi kwamba labda kuna vitu vimekosekana. Kwanza unielewe hilo. Nimesema nataka kuwajengea mazingira mazuri zaidi ya uendeshaji wa shughuli zenu za kutoa habari za maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kama kutakuwa na pungufu nyinyi mtaona, lakini mimi ninasema nitawaboreshea zaidi. Pale mlipo ni kuwainua zaidi.
Utatuboreshea vipi sasa?
Kama ninavyokuambia, kwanza nitawaongezea ujuzi. Pili, ngoja, ujuzi hauwezi kuwa ndo huo tu.
Lakini ujuzi tayari tunao, ndio maana kuna ithibati.
Kuna sasa hivi teknolojia imepanda. Au sio bwana?
Ndio.
Mabadiliko yanabadilika siku hadi siku za utoaji wa habari. Kwa hiyo lazima tuwapeleke katika maeneo ambayo nchi inaona kwamba wakenda waandishi wa habari basi tutapata habari za juu na za ndani zaidi.
Maeneo gani kwa mfano?
Kwa mfano utakwenda utawapeleka nchi za nje ambazo wenzetu walikoendelea na habari, Marekani, Urusi, au sio Uingereza, Ufaransa, China, au sio bwana, Japan, kwenda kuangalia jinsi wenzetu wanavyozungumza mambo ya teknolojia ya habari inakuwaje, utoaji wa habari inakuwaje, ili wananchi wapate kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wewe nitapokuchukua wewe kukupeleka kule, utakuwa ukija hapa utawafundisha wenzio jinsi ya urahisi wa utoaji wa habari na uhuru wa utoaji wa habari chini ya kivuli cha ulinzi wa taifa nchi yetu.
Wewe kama mgombea kutoka chama pinzani, unazungumziaje hali ya demokrasia kwa hivi sasa na ushiriki wa vyama vingine vya siasa nchini katika mchakato unaoendelea kuelekea uchaguzi mkuu?
Demokrasia naona mimi niko mzuri tu. Bado hatujafikia mahala pa kusema kwamba demokrasia yetu imekuwa imeharibika zaidi, imevurugika zaidi. Kwa sababu nikikwambia hivyo ni kwamba kwanza ushirikishwaji upo. Au sio? Tume ya uchaguzi ndio imepewa jukumu, tume huru ya uchaguzi ndio imepewa jukumu la kuwaunganisha vyama vyote kwenda haki sawa. Na haki sawa inapatikana vipi? Kwamba mnaitwa, mnakaa, mnabadilishana mawazo, kama kuna kitu kinataka kinaletwa kipya kinaelezwa. Kwa mfano sisi tulikuwa tunalalamikia zaidi swala la mgombea kupita bila kupingwa. Hili lilikuwa linatupa shida sana. Na wananchi walikuwa wanatulalamikia sisi vyama vya siasa, kwa nini mnaridhika na swala mtu kupita bila kupingwa? Na kwa kweli tulijitahidi kulizungumzia zaidi mpaka tume huru imekubali kwamba sasa mgombea bila kupita bila kupingwa hakuna. Kama kuna eneo lina mchezo linachezwa, kwa mfano wewe umezunguka huko kumwambia mwenzio toka nikae mimi niwe peke yangu. Sasa lazima utapigiwa kura hata ukiwa peke yako. Kwa hiyo kama kura utakazopigiwa wewe hazikufikia kiwango labda 51% ya kura zilizotakiwa zipigwe, uchaguzi hakuna, unarudiwa tena upya, unafutwa, unatangaza tena uchaguzi kama kawaida. Ile masuala kupita kupingwa hakuna sasa hivi.
Wenzenu wapinzani Chadema wanasema hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Ninyi mpo kwenye dimba, mmeingia dimbani, mmeridhika na utaratibu uliopo na sheria na mnaona kabisa mko tayari kuingia ulingoni?
Si ndio maana tumeingia. Kwa sababu tunashirikishwa. Utakataaje sasa kuingia kwenye uchaguzi? Maana unapokataa kuingia kwenye uchaguzi, maana yake sasa chama chako unakiua. Hakipo duniani tena. Lazima ukitaka chama chako kipande, lazima ushiriki uchaguzi ili chama hicho kiweze kupika, wananchi waweze uwasemee wananchi. Sasa unasema usishiriki uchaguzi, utawasemeaje wananchi matatizo yao?
Au utasemaje sasa?
Okay, chama chako sasa kwenye nafasi za ubunge tutazame wewe kama rais ambaye umebeba maono ya chama.
Ndio.
Mmeshachukua wagombea wangapi sasa wameshachukua fomu za kugombea nafasi za ubunge?
Mpaka sasa hivi tuna wabunge wanawake wako 97 ambao wameshachukua fomu. Na wanaume wako 89. Vijana peke yako wako 150. Na wakiwemo na vijana wakiwemo na kina mama. Kwa hiyo wana mama, wakina mama safari mko mbele sana. Na tunawapa uhuru zaidi wakina mama kuchukua fomu za kugombea. Na tunashukuru chama changu kimepokea wakina mama wengi sana kwa kweli.
Lengo lenu ni kuchukua viti vingapi kwenye nafasi za ubunge? Manake huko watu ni wengi.
Tunahitaji tupate viti visivyopungua 200 kwa kweli, ni lengo letu. Kwa sababu ukipata viti 200 basi tumefanikiwa. Kwa sababu viti vyenyewe vya bunge ni 200 kama na 50 au 300. Kwa hiyo tukipata 200 sisi tumevuka.
Okay. Mmejipanga vipi kuhakikisha mnashinda?
Tumejipanga vizuri tu. Kila sehemu viongozi wetu tumeshawaelekeza jinsi ya kuwachikicha wale wagombea, kwa sababu lazima uweke mgombea ambaye anakubalika katika eneo hilo. Ukiweka mgombea ambaye hauziki, sasa unatembeza ndizi zilizooza, hawezi kununua mtu. Kwa hiyo sisi tumewaelekeza viongozi wetu, kwa sababu sisi ni wajuu, tunaambiwa mchague wanachama ambao wanaouzika, wanaokubalika na wanaoshiriki shughuli za maendeleo ya wananchi, ili wananchi wawe na imani nao. Kwa sababu ukimchagua mtu ambaye hashiriki shughuli za kimaendeleo za wananchi wala matatizo ya wananchi hajui, akiwa ndani mwake, akitoka basi hamjui mtu, haendi kuzika wala shughulini haendi, si rahisi kupata kura wewe kijana. Lakini kama unampata mtu ambaye kwa kweli mwanachama anashirikiana vizuri na wananchi, naamini kabisa sisi tutapata ushindi. Na ndivyo viongozi walivyofanya.
Unakwenda kugombea nafasi ya juu kabisa ya urais hapa nchini Tanzania na unapanga kwenda kuliongoza sasa taifa hili kubwa lenye wananchi zaidi ya milioni 60.
Ndio.
Unadhani kwa nini Watanzania wakupe dhamana wewe na sio wagombea wa vyama vingine vya siasa?
Kwanza waniamini mimi kwamba hata sera zangu zinawagusa sana wao wananchi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Watanzania wasiwe na matatizo na mimi na chama changu. Kiko vizuri tu kuwasemea, kuwalinda, kuwapa haki zao na kufuatia maendeleo na kuinua viwango vyao vya maisha ya kila siku. Sababu sasa Mtanzania tunataka tumtoe kutoka kwenye dola 4 anazotumia au dola 5 ende hadi kwenye dola 500 au 1000 kwa mwezi.
Ukizungumza na vijana, changamoto yao kubwa ni ajira. Chama chako kimejipanga vipi kuhakikisha kwamba hili haliwi tatizo sugu sana hapa nchini?
Asante sana. Kwanza vijana tutakuwa tumeanzia mashuleni kwanza. Tutaanzia kwenye mashuleni. Shuleni sisi kwanza tutatoa elimu ya ujuzi kuanzia form 1 mpaka form 4 au kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 10. Tunataka hapa katikati hapa anachukua masomo ya kutoka darasa la 10 mpaka darasa la 12 tutawafundisha.
Kwa hiyo mfumo serikali yako itabadilisha kutoka darasa la kwanza mpaka la saba mpaka la kwanza mpaka la 10.
Yes, tunataka kufika mpaka la kwanza mpaka la 10. Kutoka la 10 mpaka kufika form 6 pale kijana ameshachukua masomo ya ujuzi.
Kwa nini?
Yaani tunataka vijana wetu wakitoka shuleni tayari wameshakuwa na ujuzi, hawawezi kuzagaa katika vijiwe.
Kama ujuzi gani Twalib?
Watafundisha pale carpentry, watafundisha pale mechanics, watafundisha pale mambo ya mason, watafundisha utengenezaji wa radio, umeme.
Serikali ya sasa ina VETA na inaruhusu watu kwenda. Tofauti yake na hilo darasa la kwanza mpaka la 10 kwako nini?
Hii ni tofauti. Sisi tutafundisha kutoka darasa la kwanza, akifika darasa la 7 ndio anaanza kuchukua masomo ya ujuzi pale. Kwa hiyo atakapofikia darasa la 10 tayari yule ameshakuwa fundi.
Na kwa nini mmeongeza?
Na akitoka pale sasa kwenda form 1 kwenda mpaka form 4 amesha qualify kabisa. Kwa hiyo atakapotoka amemaliza shule, labda akasema mimi bwana sitaki kuendelea, nataka kwenda kwenye mambo ya ujuzi. Tutawatengenezea makompyuta makubwa, yale kama workshop. Tutawapa tengenezea ma workshop, tutawapa mitaji. Bwana, itawapa mitaji.
Serikali ndio itawapa mitaji.
Watatengeneza pale magari, watatengeneza radio, watatengeneza kuandika majumba, watafanya kila kitu. Kwa hiyo watajipangia wenyewe, magari yote ya serikali yatakwenda kule.
Wanataka kujenga mafundi wawashi wako pale, watakwenda pale kulipa, watalipa benki, watalipa wenyewe mshahara. Watalipa wenyewe mshahara. Hakuna mtu atakayepata kuzunguka zunguka tena, hamna. Kwa sababu watajilipa mshahara wao wenyewe. Kama wako 500 au 200 watakaa sehemu moja. Hapa watakaa mafundi carpentry, hapa mafundi uwashi, hapa mechanics, hapa umeme. Kwa hiyo watu wenye matatizo yote ya vifaa vyao wanapeleka pale na watakuwa wanalipa, na wameshafungua account, zile pesa zinapelekwa benki, wanajipangia wenyewe mishahara kama milioni 1 kwa mwezi kutokana na mapato watakayopata.
Hizo workshops zinakuwa zinawekwa wapi sasa?
Zitajengwa kwa kila mkoa. Kila mkoa zitajengwa workshop. Kila mkoa na wilaya. Wanapomaliza wale watoto, tunajua kwamba mkoa fulani kuna mafundi kiasi gani, wameshajengewa kabisa mechanics eneo lao la ufundi la kutengeneza vifaa, workshop.
Unasema kwamba pia serikali yako itawezesha vijana kutengeneza magari kabisa.
Ndio.
Huo ujuzi utaupata wapi?
Mechanics kwamba sefu magari, maana yake ni kwamba labda wewe gari yako si mbovu.
Inakuwa kama gere.
Ehe, ndio.
Aha.
Umenielewa eh? Atafunguliwa magereji makubwa kwamba wale vijana wakishamaliza shule hawatazunguka.
Muda unatupa mkono Twalib, swali langu la mwisho kwako, ilani ya chama chako imevipa vipaumbele vitu gani ama maeneo gani?
Vipaumbele vikubwa vimekwenda kwenye elimu, kilimo cha kisasa ama mapinduzi ya kilimo, pamoja na afya. Afya ndio zaidi tunasema sisi tukipata dola tunasema lengo letu kwanza kila mwananchi atapata matibabu bure. Na hakuna mwananchi atakayepata shida kwamba labda aende kwa hospitali akamwambia daktari anambia lete la kwanza sijui ulipie pale sijui karatasi, ulipie sijui pale sijui nini, sijui sisi tukipata serikali tunawaambia wananchi sasa masuala yote tutafanya sisi, kwa sababu nyinyi ndio mliotuchagua na nyinyi ndio mliotupa dhamana. Kwa hiyo tutatengeneza maisha yao yakae vizuri, na hakuna mwananchi atakayeambiwa kwamba labda leo naenda hospitali operation milioni 1 ulete milioni 1. Hapana, ni kazi ya serikali. Kwa sababu wale wanalipa kodi na nchi yetu ni tajiri, sio maskini, ina uwezo kabisa wa kufanya hayo mambo.
Vitu vingi hapa umeahidi vitakuwa bure Twalib. Pesa utakuwa inatoa wapi serikali yako?
Pesa tutoa wapi? Kodi za wananchi, sio mazao, wanalima mazao wananchi, tunachukua kodi. Kwa sababu kodi ndio msingi mkubwa. Alafu nchi yetu si tajiri, kuna madini, kuna dhahabu, kuna almasi, kuna mali asili, kuna mabwawa, kuna bahari, kuna kila kitu hapa. Sisi watu maskini, nchi yetu ni tajiri sana. Kinachohitajika ni usimamizi tu basi.
Twalib, asante sana na kutakia kila laheri katika harakati zako na mbio zako za kugombea nafasi ya urais, nafasi ya juu kabisa hapa nchini.
Na asante sana, mimi nashukuru kuja kutoa sera zangu hapa. Naomba tu msikose kutuita tena, tuweze kuja tena kutoa sera zetu. Nawashukuru sana.
Sisi tuko na ninyi hapa, ni nyumbani, hata wabunge wako wakitaka kuja tunawakaribisha.
Wanataka kuja, sio wakitaka kuja, watakuja.
Tutawakaribisha. Sawa sawa.
Nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Twalib Kadege huyo mgombea wa kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba kupitia chama cha UPDP.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.